Naam, barabara kabisa kutoka Talent Online TV. Hii ni Sport Hit. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe kwenye chaneli yetu, na niseme tu asante na karibu. Ni kwamba wote tunafahamu dirisha la usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara limeweza kufungwa juzi tarehe 16, na kwamba kilichotokea ni kwamba Simba nao wamefanikiwa kusajili wachezaji wawili wa kigeni, Tadeo Lwanga pia Chikwende, lakini pia Dar es Salaam Young Africans wamefanikiwa kumsajili Feston Abdulrazak. Kwa hiyo mambo yako vizuri sana. Sasa moja kati ya kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali, ukipita kule Jangwani lakini pia kule Msimbazi, unaambiwa kama nyie mna Chikwende na sisi tuna Festo, hebu tukutane uwanjani. Na ni kwamba kupitia kwa Engineer Hersi Said anakuambia sisi tutakayekutana naye lazima tutembeze dozi. Yanga wametamba kwamba kwa usajili waliofunga nao dirisha dogo la hakuna wa kuwazuia kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Bara na kombe la FA. Hersi Said ambaye ni mmoja wa vigogo wa kamati ya usajili wa Dar es Salaam Young Africans amesisitiza kwamba usajili wa striker Mrundi Feston Abdulrazak ni funika bovu na wanauhakika kuwa kwenye mzunguko wa pili hawatazuilika na Simba, lazima wateme ubingwa na hawatakuwa na pumzi ya kumfunga yeye. Hersi anasema tunamshughulikia ama tutamshughulikia kila atakayekuja mbele yetu, hakuna atakayebaki salama. Anakuja mchezaji atakayeongoza ama atakayeongeza thamani kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga. Feston anakuja kuweka sukari kwenye keki. Lakini kocha Cedric Kaze amewasisitiza mashabiki kwamba huu ni muda wa kutembea kifua mbele na kuvaa jezi ya Yanga bila kusita, kwani yajayo ni makubwa na yanafurahisha. Viongozi wa Yanga juzi baada ya kujihakikishia usajili wa Fiston walikuwa wakiwatambia wenzao wa Simba wakiwakejeli kwamba kama vipi tukatesti tena kwa Mkapa. Kocha mkuu wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije alisema ni wachezaji wazuri ambao kama watatumika vyema watasaidia vilivyo timu zao, kwani wameshathibitisha ubora huo walikotoka. Mchezaji kama Fiston Abdulrazak aliyesajiliwa na Yanga namfahamu vyema, ni mchezaji mzuri na atawasaidia kutokana na uwezo wake na uzoefu alionao, kwani amecheza katika ligi kubwa hapa Afrika, alisema Ndayiragije. Kocha wa timu ya taifa ya soka la ufukweni Boniface Pawasa alisema usajili wa dirisha dogo huwa ni wa wachezaji ambao wanaingia moja kwa moja kikosini. Sasa ukiangalia huu ambao umefanywa na hizo timu, hawa wachezaji wote wanaonekana wana nafasi ya kucheza na sio kukaa benchi. Usajili huu dirisha dogo kiufundi huenda ukaleta mabadiliko makubwa ndani ya Simba na Yanga. Hii ni Talent Online TV na ni Sport Hit. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe. Sina la ziada, naomba tu nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme kwa heri.